Baadhi ya wanawake katika kijiji cha Jomu katika halmashauri ya Shinyanga mkoani Shinyanga wamelalamikia kuibuka kwa vitendo vya udanganyifu vinavyofanywa na baadhi ya viongozi wa kamati ya kusimamia mpango wa kaya masikini wilayani humo na kusababisha baadhi ya kaya masikini kupata fedha pungufu kinyume na utaratibu ulioainishwa na mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF unaosimamia mpango huo. Wakizungumza mbele ya uongozi wa serikali ya mkoa wa Shinyanga, wanawake hao wamesema wamekuwa wakipewa fedha pungufu na zile zinazoandikwa katika orodha maalum na huku wakinyimwa stakabadhi inayowaonyesha kiasi cha fedha walichokipokea. Grayson Kakuru ana taarifa ifuatayo.
Vinaendelea katika mpango wa kunusuru kaya maskini hapa mkoani Shinyanga, hali iliyosababisha baadhi ya kaya kutonufaika ipasavyo na mpango huo kama ilivyokusudiwa na serikali. Na katika kijiji cha Jomu hapa wilayani Shinyanga, baadhi ya wanawake ambao ndio huchukua jukumu kubwa la kusimamia fedha katika kaya zao, uvumilivu wa kukaa kimya ukawashinda kwa kudai kutoridhika na jinsi wanavyogawiwa fedha za mpango huo kijijini hapo.
Karatasi kenye nini, kenye hela na lile jina la kwako, kiasi cha hela ulichoandikiwa. Sasa ukishapewa ile hela, kale kakaratasi wanabaki nako, wanaturudishia hii karatasi yenye jina.
Mimi niko na mtoto wangu kilema, napewa 20,000 tu. Hizo 20 watu wawili natosha, wengine wanapata 60, wengine 50, wengine wanapewa 20 tu.
Kiomoni Kibamba ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Shinyanga.
Jamani, ni hivi, utaratibu uliowekwa mzuri wa serikali ni kwamba ile risiti unayopewa, sawa, ile ambayo ina mchanganuo wa hela, utapokea shilingi 40,000 na imeeleza na mchanganuo kwamba mtoto mmoja shilingi hizi, watoto wawili shilingi hizi, anayekwenda kliniki shilingi hizi, na ile hela ya jumla. Ile ni sawasawa na risiti ukienda kununua kitu dukani unapewa karatasi kwamba umenunua. Kwa hiyo ni mali yako, unatakiwa kubaki nayo, sio watu kubaki nazo wao.
Ndipo zogo lilipozuka, huku baadhi ya wanawake wakilalama wamechukua, wamechukua. Na ni wazi kuwa yawezekana baadhi ya wajumbe wa kamati ya mpango huo wako hatiani kutokana na tuhuma hizo, hivyo sheria iko nyuma ya kivuli chao.
Naiagiza chombo changu cha polisi kwamba mchukue hatua za kisheria, sio za kinidhamu tu na kuachia, lakini kama kuna wizi umefanyika, OCD mchukue hatua za kisheria.
Likatoka tamko la serikali ya mkoa.
Sio hapo tu, hata waratibu ulionao tukiona na wenyewe wanatuletea matatizo, wabadilishe, afu waliopo wachukulie hatua, kwa sababu mabilioni kama hayo, ujue nchi imeaminika. Mahali pa mradi wa bilioni 4 na ushei sio swala la mchezo. Kwa haya ilikuwa hata waratibu muyaone mapema, yaani mngekuwa na njia kabisa ya kufuatilia hawa hizi CMC hizi. Nimesema pale mwanzo kuna dhambi, hela hii ni nyingi.
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC Shinyanga.